Ndugu zangu, nimeenda kutumika kwa wananchi wa Dodoma. Nilipokuja Geita nilipata kauli mbiu ambayo niliwaambia ilitokana na simu nilizokuwa napigiwa nikija nikiteuliwa kuja Geita. Ndio nikapata ile kauli mbiu. Mbona wanasema unaenda mkoa tajiri na kitu gani kina tofauti? Nilipokuwa naenda mkoa wa Dodoma nimepata salamu nyingine tofauti. Kule naambiwa hongera unaenda makao makuu. Sasa mimi nikasema hivi nifikiri naenda mkoa wa Dodoma, kumbe naenda makao makuu. Kwa hiyo ikaonekana nako kuna jambo lake tofauti, kwa kumbe ule sio mkoa tu, lakini ni Watanzania wote wanaona ni makao makuu ya kwao. Sasa kule tunasema Dodoma fahari ya Watanzania. Dodoma fahari ya Watanzania, kwa sababu Watanzania kumbe wote watu wa Geita wa wapi wanatamani wakija Dodoma waone makao makuu ya nchi yao wanayoipenda, wanayojivunia, yenye sifa, yenye hadhi ya makao makuu ya nchi ya Tanzania. Hata mkienda nje mkiwaambia wenzenu natoka Dodoma, kwetu ni Dodoma, waone kabisa na nyewe wasema kunawakilisha, kuna fanana fanana na nchi nyingine. Kwa hiyo sasa ndio kazi kubwa ambayo nimeipata tena kwenda kuhakikisha kumbe mkoa wa Dodoma unakuwa unastawi kwa ajili ya fahari ya Watanzania wote, sio tu wananchi wa Dodoma. Kwa hiyo yako mengi ya kufanya kule, kuanzia kwa wananchi wa Dodoma, lakini pia kwa Watanzania kwa ujumla. Niwashukuru sana namna tulivyoshirikiana na watu wa Geita. Mlifanya kazi yangu ikawa rahisi kwa sababu hamkuniacha, kama ambavyo leo mmenionyesha kwa upendo wa dhati kuwa tulikuwa pamoja kwa muda huo wa mwaka mmoja ambao nilipata neema ya kushirikiana na nyie wananchi wa Geita. Niendelee kuwashukuru sana. Historia ya maisha yangu haitawasahau. Historia ya maisha yangu itawatunza kuwa mlikuwa ni daraja la kufanya mimi nionekane nimefanya kazi vizuri, kwa sababu wako watu walinipa ushirikiano, wako watu walinishauri, wako watu waliniambia ukweli, kwa sababu unapofanya hizi kazi zetu bwana, yako makundi tofauti, lakini kila mmoja alikuwa na faida yake. Najua wako watu walio wengine hata hofu hawakuwa nayo. Unajua wasema ukiwa mkuu wa mkoa watu wana hofu, lakini wako wengine walikuwa wanasema mkuu wa mkoa hapa hujafanya sawa, wapo nao walikuwa na mchango wao wa kunifanya niwe hivi nilivyo. Lakini wako watu walishauri sana kuwa mkoa tukienda njia hii ndio njia sahihi. Wako viongozi wa dini waliomba sana, tunakuombea ufanye kazi yako kwa utulivu, mkoa wa Geita uendelee kuwa na amani, uwe na mshikamano. Viongozi wa dini, Mungu awabariki sana. Lakini halmashauri, wenye viti wa halmashauri ndio wana hadithi nyingi, zingine tunazisemea chini ya uvungu, lakini tulisikilizana, tuliambiana, tukaelewana, halmashauri zikaenda. Mungu awabariki sana kwa ushirikiano mlionipa, ni pamoja na wakurugenzi ambao ndio watendaji wakuu wa shughuli nyingi za serikali.